Asante, shukuru sana, ni kitu ambacho nimefurahi kuungana na vijana wenzangu, kwa sababu ukiangalia hata sisi wenyewe tumetokea katika mazingira haya haya, na vizuri pia hata sisi kama tulisogea basi tupate hata fursa ya kuongea na vijana wenzetu ambao wanahitaji kuwa kama Simoni au wanahitaji kuwa kama mchezaji mwingine yoyote ambaye yuko katika industry ya maisha yetu ya mpira, ukizungumzia Bani Samatta na wengineo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi kukutana nao na kuongea nao maneno mawili matatu, na pia nawashukuru SDI ambao wameweza kuorganize hii issue mpaka imefikia hatua hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kiukweli nimefurahi. Hivi vitu ni vya ndani sana, ni uongozi wangu wenyewe unafahamu, lakini mimi nitaongea tu in short. Hiki ndo kimeanza, na mimi mwanzo ni mzuri, tumeanza vizuri, tumeanza na vijana. Siku nyingine atakuja tena labda mtu ambaye anahusika labda na mambo ya netball au wowote, lakini iwe ni michezo, sio lazima tu football peke yake. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema hii haiishii hapa, hii inaendelea, na mimi nilikuwa kama ni na present ili vitu vingine viweze kuendelea, na mimi vitaendelea kuwepo, hatuwezi kuishia hapa, hatuwezi kuishia hapa. Hilo swali zuri. Kikubwa unajua kama nilivyosema mwanzo pale kati naongea, unajua kila kitu unahitaji wewe mwenyewe. Unajua unapojiwekea kwamba mimi nahitaji kufika sehemu fulani, unaweza kufika, na ukimwomba Mungu unafika. Malengo na kujiamini. Unajua sisi wachezaji wa Tanzania wanasema wengi wao hatuko nje, nawe inakuja labda kujiamini. Unajua hatujiamini. Sisi wa Tanzania tuna vipaji sana. Achana tuna watoto. Sisi wenyewe tuna wachezaji, yani wachezaji ambao wanacheza ligi kuu. Yaani kuna vipaji vingi sana ambavyo vina uwezo wa kucheza nje. Kwa sababu kama mimi sasa hivi nacheza Morocco, kiukweli wananiamini sana sasa hivi. Muda mfupi tu nilikuwepo wananiamini, wanaamini Tanzania kumbe kuna vipaji zaidi ya huyu, basi inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi tu mimi mwenyewe ashaanza kuniambia tunahitaji wachezaji kutoka Tanzania. Yaani huwezi amini, wanahitaji wachezaji kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwanza nimefurahi, na ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu pia nimeona kwamba nimewakilisha vema, na ndio maana wanahitaji wachezaji wengine kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimewakilisha mimi na pia nimewakilisha nchi yangu kwa ujumla, sio kwamba mimi tu peke yangu, nimewakilisha na nchi pia. Kwa hiyo ukisema kweli Simon Msuva, unajua wao wanajua ni Mtanzania, kwa hiyo wanasema ni Tanzania.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.